Wakurugenzi wasaidizi mpo
Tupo.
au wasimamizi wasaidizi?
Tupo.
Bosi.
Naam, hali vipi?
Salama kabisa.
Sawa sawa.
Dada, habari yako? Naomba nikusalimie. Corona imeisha. Asante.
Andika majina yako matatu na jina la chama.
Lakini pamoja na mwenyekiti wa kata Mheshimiwa Majaliwa, mgombea Job Isaack, katibu mwenezi wa kata Luka Kutele, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa na ndugu wenyeviti wa serikali za mitaa, mitaa yetu mitatu yote iliyo ndani ya kata ya Mzinga, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ngageuze logo. Muonyeshe tu. Muonyeshe.
Mimi niwashukuru kwa namna ya pekee kwa sababu tumekubaliana kwamba leo tuweze kukutana hapa ili tuweze kufanya maandamano kwa ajili ya kurudisha fomu. Utaratibu tukubaliana kwamba tukutane saa 4 na nafikiri muda unazidi kwenda sasa ni saa 5 kasoro. Kwa hiyo leo ni siku ya kurudisha fomu, lakini baada ya kurudisha fomu kuna uteuzi utafanyika. Uteuzi ukishafanyika, nafikiri ni kwa vyama vile ambavyo tayari sasa kule ofisi ya kata kadiri ya wasimamizi wasaidizi watakavyoona kwa ajili ya kuweza kubandika majina yatakayokuwa yameteuliwa kwa ajili ya kugombea nafasi hizi za udiwani ndani ya kata hii ya Mzinga.
Mngepanda pikipiki mbili hapo mmoja ageuke nyuma.
Leo ni siku ambayo aliyekuwa mheshimiwa diwani Job Isaack leo amerudisha fomu. Na tumeona kuna sherehe kubwa sana imefanyika hapa, watu wamefanya hiki hiki na hiki hiki na hiki hiki na hiki. Ukiwa kama bodaboda ambaye ni mkazi wa eneo hili, unazungumziaje kwanza hichi ambacho kimefanyika hapa?
Kwa mfano mimi nilivyochukulia, tumefurahi sana kwa kiongozi wetu kuchukua fomu kurudisha wakati mzuri uliostahili, na tunategemea jambo zuri, jambo jema kwa yeye jinsi tunavyomuona, japo alitokea kipindi cha nyuma, barabara nzuri. Tunashukuru kwa hilo, ataendeleza vizuri uongozi wake.
Kwa jina naitwa Gaddafi Rajabu, mwenyekiti wa vijana wa kata Mzinga. Ndugu mwandishi, hii hali uliyoiona Mzinga ina maana Job anakubalika. Tumerudisha fomu na CCM tutashinda, kwa sababu kazi alizozifanya zinaonekana, utekelezaji wa ilani ameutekeleza kwa asilimia 85. Sasa tunampa tena miaka mitano mingine aende akamalizia asilimia 15 iliyobaki, lakini pia na kuibua miradi mipya. Job anakubalika, ndio maana hamasa umeiona, wana Mzinga wanamhitaji Job. Kwa hiyo usiwe na shaka, Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo kata Mzinga. Tunakwenda na Job.
Mbona unaonekana kama unajiamini sana? Nini kinakufanya ujiamini sana?
Najiamini kwa sababu kazi alizozifanya. Kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu. Hakuna mtu ambaye mwenye confidence yake peke yake, hapana. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio msahafu wetu.
Naitwa kwa majina Saidi Selemani Mtinge almaarufu Choro Mwamba, ni mwenyekiti wa tawi la Kizudi kata hii ya Mzinga. Kata ya Mzinga tuna matawi 6. Kuna Kizudi, Ngorongoroni, Magore B, Mwanagati na hapa tulipo Mzinga ndo tawi mama, tawi la Mzinga.
Job leo amerudisha fomu na nyinyi tunaona kuna kitu mmekifanya hapa. Sawa? Ni utaratibu wenu wa kila mara.
Huu ni utaratibu wetu kama sisi vijana wa kata ya Mzinga au wa kiongozi yoyote anayeshinda kwenye kura za maoni. Kwenye CCM hamna mtu ambaye anayeshindwa, bali kura hazijatosha. Walikuwa wagombea 12, lakini wagombea 11, sasa kumlaza, wagombea 11, lakini Job Isaack ameongoza kura za maoni, lakini pia amekwenda kamati kuu ya taifa, Job amemrudisha, maana amemlizia, amemwamini. Na sisi umoja wa vijana tunarudishiwa naye pia ndio tunayemwamini, tunafanya naye kazi. Yoyote akirudi ndio wetu sisi. Kwa hiyo Job tunamwamini, tutafanya naye kazi za umoja wa vijana kwa ajili ya chama Job Isaack. Na mwaka huu tunashukuru Mungu tumepata Jabo J 3. Tuna John Pombe Magufuli, tuna Jerry Silaa, tuna Job Isaack. Tunakwenda kufanya kazi Oktoba 28. Tunachukua, tunaweka wa.
Upendo una tafasiri ya mambo mawili makubwa. Kwanza, nimekuwa diwani wa miaka 5 hapa, nimeshirikiana nao kwenye mambo mengi na nimeitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 na wameona mafanikio makubwa ambayo tumekuwa nayo ndani ya kipindi kata mpya na ndani ya kipindi kile cha miaka 5 tumefanya mambo makubwa. Kwa ndio maana unaona ari ya wana CCM imekuwa ni kubwa, wanajiamini, wanaamini mgombea wao ambaye sasa nimependekezwa na Chama cha Mapinduzi, na leo kama ulivyoona ili shangwe kubwa, na haya ni kuonyesha dhahiri kwamba ushindi wetu sasa uko bayana. Naam.
Kwa vitu ambavyo bado pengine ulikuwa umevitekeleza lakini bado hujavimaliza, sasa ikafika wakati wa uchaguzi, unawaambia nini watu wako wa eneo lako ili katika kata yako ambayo unaiongoza, katika vile vitu ambavyo uliplani kuvitekeleza lakini pengine muda ukabana kidogo, tukafika wakati wa uchaguzi na sasa tunaingia tena kule, una neno gani la kuambia?
Hakuna shaka. Kwanza uzuri ni kwamba hii ni mipango na mipango imeshapangwa. Pamoja na kwamba sisi mwezi wa 6 ule tulisimama kwa maana ya nafasi za udiwani, lakini majukumu bado ya serikali yanaendelea. Na kuna mfano kituo cha afya, tuna kituo cha polisi na miradi mingine, mfano kisima cha maji ambacho kilikuwa Mwanagati. Bado ile miradi inatekelezwa na iko kwenye mipango. Itakapofika mwezi wa 10 tumemaliza uchaguzi na nitakapokuta wamefikia, manake mimi naendeleza tena pale ambapo palikuwa pamekwisha. Lakini niseme tu matumaini ni makubwa sana wana CCM na wananchi wa kata ya Mzinga kwa ujumla wake. Na ndio maana utaona wengi wanajitokeza, wananchi wa kawaida, wanachama, wakereketwa, wapenzi, ili kuja kushabikia chama chao kwa mapenzi makubwa na matumaini makubwa ambayo rais amekwisha yafanya. Lakini tuna mgombea mwingine wa sasa hivi wa jimbo ambaye ni Mheshimiwa Jerry Silaa. Watu wanamfahamu, watu wamekuwa naye na matumaini makubwa ambayo sasa zile kero ambazo tumekuwa nazo zinakwenda sasa kutatuliwa. Na kero yetu kubwa kwenye maeneo haya ni barabara ambalo sasa na daraja letu lile la kati ya Magore na Mwanagati ambao sasa yameshaingizwa kwenye bajeti, tunategemea sasa serikali kupitia TARURA yanakwenda sasa kutimia, na itakuwa ni historia tena ya matatizo ambayo tumekuwa nayo. Yeah.
Zoezi la leo limeisha. Zoezi linalofuata ni lipi?
Saa 10 tumeambiwa kuna uteuzi. Kuna saa 10 ile ya leo jioni, baada ya vyama vyote kurejesha fomu, kutakuwa na uteuzi. Baada ya hapo tutaambiwa sasa ulioteuliwa kwa mujibu wa sheria na tume. Tunaingia sasa kwenye kampeni. Hapo sasa ndio shughuli yenyewe itakayokuwepo. Na sisi tumejipanga, Chama cha Mapinduzi kama ulivyoona, tumeshaanza kurejesha. Hizi ni dalili njema, tumejipanga vizuri. Hizi siku zote tutakazokuwa ndani ya kampeni, tutafanya kampeni ya kistaarabu, kampeni ya watu waungwana, kampeni ya chama kikubwa chenye sifa ya kila aina, na tuna imani tutashinda. Yeah.
Tumemsindikiza kwa sababu tunamsapoti na tunamkubali. Na ndio maana tumejitokeza kwa wingi kumsindikiza.
Ni kwa kiwango gani ameweza kuleta maendeleo kwenye kata yenu?
Kwa kweli kiwango cha maendeleo ameleta kiwango kikubwa tu, kwa sababu tulikuwa zamani hatuna sekondari sisi huku. Watoto wetu walikuwa wanasoma huku Mwanagati, lakini tumepatiwa sekondari iko nani huku Magole, niko karibu. Matundu ya shule, matundu ya vyoo mashuleni humu yalikuwa machache, yameweza kuongezeka. Kwa hiyo vitu kama hivyo tumepata hamasa, tunajua, tumemwona kwamba anaweza. Na yaliyobakia tuna imani atayamaliza, kwa sababu miaka 5 ni mingi, lakini sio mingi ya kuweza kufanya kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tuna imani yaliyobakia atayamaliza tu kwa uwezo wake na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Umezungumza una imani kwamba kwa yaliyobakia ataweza kuyafanikisha kuyatekeleza, lakini tunaingia kwenye uchaguzi. Lakini umezungumza kama una uhakika atapita huyu. Kwa nini unajiamini sana kwenye hilo?
Najiamini kwa sababu kutokana na uwezo wake mtu aliyokuwa nao, ndio maana unajiamini, kwa sababu ukimwona mtu anapigana lakini anatetereka, anapigwa, huwezi ukasema hata akiingia ulingoni utakuwa na wasiwasi, utasema huyu atapigwa. Lakini unamwona kwamba mtu yuko makini, kwa hiyo unakuwa una imani kwamba huyu ataingia na ataweza, kwa sababu hao ukiangalia wenzetu naona wako wana udhaifu, naweza nikasema wako dhaifu, wana udhaifu fulani, kwa sababu hata mgombea wenyewe ni kijana bado mdogo, hajajielewa tunasema. Lakini Jobu ni mtu mzima tayari na ana uzoefu, tulikuwa naye kama mimi hapa ni kama mwanangu Jobu, tuko naye toka tuko tawini hapa, utendaji wake tumeuona, aliwahi kuwa katibu, kwa hiyo ana upeo tuseme wa kuongoza.
Asante.